Kuna video ambayo ina trend leo mtandaoni inayomwonyesha Alikiba akiwa na mrembo anaitwa nani huyu dada? Baby Shelly sijui. Anaitwa nani? Okay, let me wait, let me wait. Okay. Anaitwa Baby Sherry. Yes. Oh, Sherry, Sherry Motema Nangai. Nimeingizia tu. So kwamba ndo aliimbiwa yeye. So kuna hii video ambayo ina trend ambapo inasemekana Alikiba ndo amethrow that part. Ilikuwa ni birthday party ya huyo Baby Sherry. Yeah. Lakini Mange Kimambi amekuja na maoni yake na actually ni ushauri tu kwa Alikiba. Anamwambia Alikiba, mimi kama dada yako, mdogo wangu, mpatie Amina talaka yake na yeye awe free kama ambavyo wewe uko free hivyo. So kule anajizuia kwa sababu ni mke wa mtu, wewe mume mwenyewe uko bize na wanawake kutwa kucha. Na anasema kabisa hii habari niliwapeni kwenye app kwamba Alikiba roho yake ipo kwa huyu mrembo. Kwa hivyo Ali, kiustaarabu kabisa, mwache mwanamke wa Kikenya yule na yeye apate tulizo la moyo. So yeah, ameposti this video ambayo ina trend mtandaoni ambayo technically ndo hiyo ambayo unaiona hapo sasa hivi wakati mimi naendelea kupiga umbea hapa sijui niuite umbea, lakini naendelea kukupa habari hapa. So yeah, ameposti hiyo video clip and then akaandika hivi: Kiba kaka yangu, kuwa muungwana basi, si umpe Amina talaka yake ili nawe, anasema ili naye awe free kama wewe. Binti wa watu anahitaji ku move on, kuolewa tena na kuwa na familia yake. Unachokifanya ni unyanyasaji na uhuni kwa kiasi fulani. Alafu hii tabia haikufiti kabisa, yani umekuwa mshenzi kumzidi Dai, akiwa na maana ya Diamond Platnumz. Anasema mimi kama dada yako na kuomba uwe mstaarab, malizana na Amina then ndo ufanye haya. Da! Anasikitika kidogo dada kama dada. Anasema mimi kama dada yako nimeikubali. Anasema nimeikubali kuwa deep down in your heart huyu ndio mwanamke unayempenda. Na kwenye app niliwaambia mwaka jana kuwa huyo Babi Sheri ndio mwenye roho ya Kiba, maana mwanamke hana hata mia. Kiba anamhudumia mpaka nguo ya ndani, na Kiba kuhudumia mwanamke sio zake, that means kafa kaoza. Na niliwaambia kabisa Nifa anapoteza muda kwa Kiba, anayependwa ni yule mwenzie, so wala sijawahi, anasema wala sijawa surprised na hili, ila ninachokuomba kuwa muungwana basi kwa yule dada wa Kikenya uliyemharibia usichana wake for no reason. Umefanya awe, anasema umefanya amekuwa single mama bila sababu. Basi mwache akatafute kwingine, mpe talaka zake na wewe endelea na wadada wako wa mjini. Do, kamaliza hivyo Mange Kimambi. So the story is simple. Mange anachokisema ni kwamba Alikiba angemalizana tu na Amina kama yeye ameamua this lifestyle, basi amwache Amina na yeye aendelee na maisha yake mengine, lakini sio hivi anavyofanya. Leo yuko na mwanamke huyu, kesho yuko na mwanamke huyu. Unakumbuka ni siku chache tu zimepita tangu yule dada alalamike kwamba jamani, mimi Alikiba alikuwa mpenzi wangu, amenitenda vibaya vibaya sana. Unaona, ndo watu wanasema siku hizi hakuna mahaba. Mahaba hakuna jamani. Anyways, mimi sitaki kuongezea neno lolote hapo since it's King Kiba, Ali Kiba, but wewe unaweza ukawa na neno, just drop your comment there. Mi nimesoma kile ambacho amekiandika Mange Kimambi, her concern on this Kiba trend ni ipi? Unajua Kiba amekuwa ana trend sana nowadays. But anyway, una lolote, just drop your comment there. Mi ni Sarafina Jerry mwenzako. Bye bye.